Ni ishara ya upendo. Tuko na mfalme King Kiba Ali Kiba, upendo, ishara ya upendo. Umeona wingi wa wasanii ulioona hapa, hii ni ishara ya upendo. Wasanii wote wana mapenzi ya dhati, tuna umoja, mapenzi ya dhati kwao. Ndio maana umeona mfalme Alikiba akasema hapana, Mwijaku hii tusile wenyewe, tusijikumbatie Kings kama Kings, tuje wengi. Kwa hili mimi nikupongeze Alikiba, Mungu akupe maisha marefu, umekuwa chanzo na chachu ya mafanikio ya watu wengi. Mimi binafsi nasema mbele ya media hizi, nakiri tena mbele ya media hizi, ndugu zangu, mnachotakiwa kujua, msanii unaweza ukawa mkubwa, hutoi kitu mfukoni mwako, lakini ukawa njia ya mafanikio. Huyo amekuwa njia ya mafanikio ya watu wengi. Mimi binafsi leo nimemshukuru, sijawahi kusema hichi kitu hata siku moja. Niliwahi kukwambia hata siku moja? Sijawahi kukwambia. Napata riziki kupitia nyayo yake, ambapo nyayo yake sio kutoa hela mfukoni, lakini anasema hapa njia hii Mwijaku kupita, hapa usipite. Kwa hiyo ni sehemu ya mafanikio. Mungu akutunze Alikiba, akuepushe na husda, chuki, uchawi, maradhi akuepushe, ukae uishi muda mrefu. Wajuku, mimi najua wewe Marichu huwezi kuja kumwacha mwanangu, ukimwona amerudishwa ada utamwacha Ali? Mimi hata leo namwambia mke wangu kabisa, endapo nitatangulia mbele ya haki mtoto wangu akabidhiwa Alikiba.
Oh.
Endapo nitatangulia mbele ya haki mtoto wangu umlee Alikiba, na kuomba, nina mtoto mmoja Marichui, ada na malazi na kula.
Mungu atakuweka inshallah.
Malazi nitapambana na shule.
Mungu atakuweka.
Mungu aniweke, lakini ikitokea bahati mbaya basi unilelee mtoto wangu. Mke wangu Alice the Cute, mtoto wangu ikitokea changamoto yoyote, sipo, niko mbali au nimeenda kwenye nchi za watu nimeshindwa kurudi, ada nenda kwa Alikiba mwambie itatakiwa ada na kila kitu atakamilisha. Huyu ni ndugu yangu katika imani, ni ndugu yangu katika kazi.
Amekusaidia dili ngapi Alikiba?
Kiukweli nyingi. Leo pale nilikuwa naambia kwenye boti, kuna siku nimekaa natakiwa nijulikane, je, nafahamiana na msanii mkubwa Tanzania? Nilikupigia simu ulikuwa umelala mchana. Nikampigia simu, jamani mimi nafanya kazi na Alikiba na naaminiana na Alikiba. Nikampigia simu mchana saa 7 alikuwa amepumzika. Akapokea. Nikamwambia kitu kingine kabisa, wale watu wakakubali na nikapata dili ya shilingi milioni 28. Nikasaini na nikaja kumwambia asante, sikumwambia leo ndo namwambia, maana yake tunakula kupitia nyayo zake. Ndugu yangu nisamee kama nitakuwa nimekukwaza Alikiba, nisamee ndugu yangu, riski nakula napata kwa sababu kupitia wewe. Wewe umekuwa chanzo cha mimi mafanikio yangu. Mke wangu kila siku anasema katika watu 10 akipiga simu hata usiku wa manane niinuke, ni Alikiba. Akiona miss call message yale akamwambia inuka nenda. Na muda mwingine alinisamee, huwa natumia uongo, umeniita ili nitoke. Waja si wanaume.
Ah, unatafuta visa?
Kuna muda mwingine visa na kwa shida, kwa naongea uongo kwa mke wangu, bwana Ali ananiita, anasema nitoka natoroka naenda. Univumilie ndugu yangu.
Sawa, kwenye hilo hilo mara kadhaa umekuwa unaonekana pia kuna baadhi ya watu kama unawasema, unaongea tofauti na huku unamsifia Alikiba, yani unawashindanisha na Alikiba, wengine wanaweza kuhisi labda Alikiba anakutuma. Leo
Anakutuma, yes.
Ani Alikiba hajawahi kunituma kwenye jambo lolote.
sema ukweli.
Mapenzi yangu kwake nachukia mtu huyu unapomshindanisha na vitu ambavyo havina maana. Huyu ameanza mziki muda mrefu, toka mtoto hajabalea ameanza mziki. Kwa hiyo unapopambana kusema eti ni mshindanishe na mtu fulani, ndio maana mimi nachukia pale. Huyu ashindani na mtu, anafanya mziki kwa sababu yetu. Ndio maana kuna muda anaweza akatoa mziki wa Kifaransa, mziki akatoa Bongo Flava, na sasa hivi kuna ngoma inakuja anawasambaza, anawashangaza watu. Unajua kama kuna ngoma inakuja atawashangaza watu. Amewagusa wakina mama wakubwa. Uongo kweli? Hiyo inakuja ngoma kubwa, amewagusa wakina mama ambao wanaujua mziki wa asili wa mwambao, amewagusa pekee, ambao wewe mziki kama kwako hautokuwa na tija, hautokufaa. Unaweza ukasema mbona hali anapotea, lakini huyu anaimbia watu baadhi. Sasa akitokea mtu akimshindanisha nache, mimi nachukia na siwezi kukubali mtu amshindanisha Alikiba na hizi takataka zingine, sitaki. Mwacheni kama Ali mwenyewe na mziki wake, sisi ndio tunajua faida ya mziki wake. Na ili nitoe onyo, hasa nyinyi waandishi mnapenda kushindanisha, huyu hashindani na mtu, hajawahi kushindana na mtu, anafanya mziki kwa sababu ya kizazi sisi hapa na kizazi kilichopita. Nikushukuru Alikiba.
Okay, Ali kidogo tuzungumze na Ali kidogo. Ali, leo ni siku yako special sana na naweza nikasema kwamba hongera sana.
Mmekuja na zawadi?
Ngoja kwanza, uwepo wetu tu hapa ni zawadi pia.
Hapana.
Kualikwa na mfalme sio masiara.
Mlete zawadi, mlete zawadi.
Tulia kwanza kidogo. Ali, tuambie kidogo. Katika miaka yako kwanza tufahamu umefikisha umetimiza miaka mingapi kwanza mashabiki wafahamu.
37.
37 hiyo.
Miaka 37.
37.
So
Bado mdogo.
Kwa sababu inaonekana hapa kazaliwa mwaka 1986.
of course. Ah, okay.
Labda tuambie ndani ya miaka 37 anajivunia nini?
Anajivunia nini?
Wow. Najivunia nimeachieve vitu vingi tu. Nimeachieve yani kwanza kabisa niko katika Uislamu bado, lakini vile vile alhamdulillah bado naona familia zipo, ndugu zangu, mimi mwenyewe na uzima wa afya, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kazi zangu zinakwenda, maintain bado na maintain. Kuna vitu nimeachieve this year vingi sana. Nimeachieve vitu vingi na bado nakwenda kuintroduce kitu hivi karibuni, so you guys stay tuned. Support ambayo naipata kwa watu mafans na nini ndio imenipush mimi kwenda kufanya vitu vingi kwa ajili ya jamii.
So yeah, very soon nita reveal.
Inatajwa kwamba kati ya mafanikio ambayo Ali kayapata kwa mwaka huu 2023 ni pamoja na kufungua HQ za Kings Music. Kuna studio fulani ambayo amekuwa akiitumia sana ile, lakini haujaireview popote.
Hekalu ni hekalu.
Pengine ni moja kati ya vitu ambavyo unajivunia kwa mwaka huu 2023 Alikiba. Bonge moja la studio
Yeah.
Heka moja, heka moja hiyo.
And why haukuamua kuionyesha labda jamani, hii wapo waandishi wa Tanzania mjue tuna kitu hiki kitu.
Sio maisha yake hayo, sio maisha yake.
Of course kuna watu watakuwa inspired unajua.
Ana show off, ana show off. Hiyo ni kazi yetu sisi hapa.
Sipo kwa ajili ya kuminspire mtu. Nipo kwa ajili ya kufanya kazi yangu, mambo yangu yaweze kwenda. So if you are, kama unataka kuwa inspired, unaniangalia.
Okay.
Ukiniangalia utakuwa inspired.
Nice.
Tafuta motivation speaker.
Umempatia zawadi yoyote mama siku ya leo, ama kuna neno lolote, ama kuna namna kuna yeye amekwambia kitu?
Ai, nimekutana na dua moja nzuri sana kutoka kwa mama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mashallah, mashallah, jazakallahu khair.
Mwenyezi Mungu amweke, mimi mwenyewe namuombea kila wakati. Sio kila siku, kila wakati.
Mashallah.
So yeah, tunaishi kwa hivyo. Unajua zawadi kubwa ni hiyo.
Uhai.
Hata mtu anapokuwa ameondoka duniani, zawadi kubwa kabisa ni hiyo tu. Muombea dua.
Okay.
Hata akiwepo pia dua ni zawadi kubwa sana.
Okay.
Kwa sababu mimi mamangu atanipa nini au mimi nitampa nini? Itamtosha.
Okay. Sawa. Umealika baadhi ya watu hapa, wamekuja mastaa, kina Mwijaku, Mario yuko hapa, Moko yuko hapa. Nini ambacho umekizingatia sana Ali katika mwaliko wa leo? Maana jana katika live yako ulisema kwamba jamani, hii ni kwa ajili ya watu ambao wako invited tu, ukasisitiza sana.
Nimezingatia usalama tu.
Usalama.
Hatujalika majambazi.
Na hatutaki majambazi.
Majambazi ukiwa unamaanisha kwamba
Watu wabaya.
Wewe acha stori zako bwana.
Wewe jua watu wabaya hao invite.
To be honest, maana yangu ni kwamba nimealika watu wengi, lakini waliokuweza kupatikana kutokea ni wale ambao walipata nafasi. Lakini sina maana kwamba wengine ambao hawajatokea hapa wamedharau, hapana. Ni huwezi kumlaumu mtu, watu wanapitia vitu vingi. Pengine labda wanauguza, pengine labda wana hali mbaya, wameamka vibaya. So yeah. Hii ni invitees only, na hawa ndio watu ambao hata wengine ambao walikuwa wana shughuli zao waliacha, wamekuja kunisupport, kufurahi na mimi. Nimefurahi sana kwa kweli.
Okay. Ali, tunaendelea tunakuwa unasema hivyo eh? Juzi niliona hata HARMONIZE alipofanya interview kuhusiana na ile issue ambayo mlikuwa mmeandika kupitia Twitter, naye akajibu akasema kwamba ni maturity. Binafsi tuliona kwamba
Endelea, endelea, nasikia.
tuliona kwamba alivyosema kwamba kuhusiana na issue nzima ya maturity, namna ambavyo maturity, si ndio?
Anasikia huyo. Maturity.
Na wewe pia ukawa umeandika hivyo kupitia Twitter alichokijibu HARMONIZE kutokana na uhusiano wenu ambao upo kwa sasa. Lakini pia tumeona hata juzi akiwa gym Alikiba ameposti video akiwa anasikiliza wimbo HARMONIZE Single Again. Lakini pia hata jana kwenye birthday tumeona, tulikuwa kwenye live nilifuatilia pia.
Vizuri.
Alikuwa aliplay wimbo HARMONIZE na akasema HARMONIZE play. Umeelewa? Nataka nifahamu tu nini ambacho kadri muda unavyozidi kwenda, ni kitu gani ambacho umeobserve pengine kinakuwa sababu ya migogoro, kama sio migogoro, kutokuwa na ukaribu kati ya wasanii, ukiachilia mbali na maneno ambayo anasema na mashabiki.
Tuna migogoro?
Yaani migogoro ambayo watu sometimes wanaitengeza picha za nje ambazo unasababisha
Yeah, watu wanatakiwa wa understand kwamba sisi wasanii kama wasanii tunakutanaga kama hivi, lakini wafans wanapata picha nyingine tofauti, labda tuwaonyeshe kila kitu tunachokifanya. So kinachozungumzwa na mafans kinaweza kuwa ni tofauti kabisa, kwa sababu hata mimi hapa nilikuwa na hiyo wanahitaji
Okay.
Mentality.
ile mentality za mafans, nilikuwa nasikia wanasema mimi naringa, sijui nafanya nini, kwa sababu wana judge vitu tofauti.
Mentality. Ulikuwa nayo?
Mtu labda kama follow na follow zero, mbona follow watu wengine na nini? That's not a point. It's a branding too. Umeelewa? Ni brand. Brand yangu imekaa pale kwa ajili hiyo. Wengine wanaruhusiwa kufollow, wengine wanaruhusiwa kufollow. Sina maana namchukia mtu fulani au sitaki kumuona. Nikitaka kumuona namsearch. Umeelewa? Nikitaka kumuona Mwijaku naweza kumuona muda wowote. Kwanza anaapia sana kwenye Explorer yangu. Na Instagram sasa hivi wamerahisisha. Mtu uliokuwa ushamwangalia utamuona tena na tena akipost.
Okay.
Haina haja ya kumfollow.
Okay.
Umeelewa? Kama mimi nafuatilia page yako ya Rick Media, oh, na ni miradi hayo. Nikiingia kwenye Explorer pale ina appear. Ulichokipost nitaona.
Okay.
Sasa hawa nini? Hivyo
Ni moja kati ya mwaliko wa leo. Mwaliko wa leo HARMONIZE.
naam.
Watu ambao wamealikwa huku ni moja kati ya watu ambao wamealikwa huku kwenye birthday.
Pia ni mmoja wa watu ambao wamealikwa.
okay. Oh, ila kwa kifupi tu, yani kuiweka hii sawa, kwa maana mpaka mmeonesha mnasapotiana, unaposti ana reposti ama una reposti kile alichokisema, inaonyesha kuna hali ya ushikaji ama ukaribu ambao upo.
Yes. Kwa kweli ukaribu kwa kweli bado. Mimi sijui nikwambiaje. Mimi bwana niko naona niko watu wengi niko nao sawa.
Ila kuwa karibu inategemea.
Mimi
Ni taratibu kila kitu.
Hata mbuyu haujakuwa siku moja.
Mwijaku amechangia hilo
Yaani
Mimi napenda
kusawazisha mambo
be honest, kuwa karibu na mimi nahitaji huyo ndugu yangu.
peace siku zote. Kabisa. Uwe loyo.
Yeah, yani nahitaji ndio ndugu yangu ndio utakuwa karibu na mimi. Lakini kama ukiona mtu hayuko karibu na mimi, lakini wengine ni wapenzi tu, tunapendana na nini, love na nini, kumjali mtu, kumpigia simu na nini, that's normal.
Okay. Ali, samahani, watu walioko hapa ni watu ambao pia asilimia kubwa ni watu ambao pia umeanza nao since day one. Kipindi hicho watu wengi sana, si ndio?
Wengi sana, wengi sana.
Nataka kusikia kutoka kwako. Alikiba tangu unakuwa ile kitu gani cha msingi ambacho unakikumbuka ile makuzi ya Alikiba? Yaani ikifika kwamba leo ni siku yangu ya kuzaliwa, kuna makuzi fulani ambayo pia unayakumbuka kipindi kile utoto na nini na vitu kama hivyo.
Swali gani?
Yaani nataka kujua au nataka kujua
au mieyusho ambayo wenzako wanakukumbushia ambao upo nao hapa.
Miyeyusho na nazungumzia.
Mtundu alikuwa mtundu. Na hilo usilikatae mtundu. Nimeambiwa Kariakoo alikuwa anasumbua sana.
Utundu sasa mimi niko hivi, mtundu unasema Mwijaku.
Mimi nilikuwa kijijini, utundu wa kijijini tofauti na mjini.
Wewe ulikuwaje?
Wewe umezaliwa Kariakoo.
Yaani wewe kama wewe mtu utakuwa mtobo kabisa.
Mimi nilikuwa naenda kuogelea, lakini wewe ulikuwa mtundu.
Maana mimi nilikuwa mtundu.
Sasa mbona Kiswahili unalikataa hilo swali?
Mtundu alikuwa.
Of course utundu ni kawaida kupitia makuzi na nini, hivyo hivyo kawaida. Na mtoto mtundu anakuwa na vitu vingi kichwani. Means ana vitu vingi vya kushare later anapokuwa ametulia. Umeelewa? Ila mimi binafsi makuzi da, hilo swali yani da. Vitu ni vingi kaka. Mimi hapo ukiniambia kuhusu mambo ya makuzi.
Unataka kujua alitoroka madrasa. Alikuwa anatoroka madrasa na kwenda kucheza mpira, akatae.
Yeah.
Ni kweli yale?
Anaingia madrasa anatoroka. Kweli, mama yake kaniambia.
Nishafanya ndio utundu wenyewe huo.
Okay.
Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.